Shikia baba bana.
Halo.
Baba ashike moja.
Halo, halo. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Hey. Mimi nilialikwa na Bwana Gaucho. Aliniambia mimi ati bunge inakutana hapa Jeevanjee Gardens wakati wa saa ya mchana. Na akaniambia mimi nikuje nipate fursa ya kuonana na wana bunge la wananchi ana kwa ana. Ndio sababu nimefika. Unajua tangu yale yafanyike siku ile mpaka leo sijazungumza.
Ndio.
Nimekaa kimya.
Ndio.
Nyinyi wenyewe mliona yale ambayo yalifanyika.
Wizi tupu.
Unaona ile sarakasi ya mwizi mwingine ambaye vile vile mwendawazimu anaitwa Chebukati.
Ndio.
Si mliona?
Tuliona baba.
Mnaona akikimbia? Ile tume yake wanne wamesema hapana, hii sio kweli. Wawili vile vile wamejificha. Yamebaki peke yake. Baadaye inasemekana yeye ndio shujaa. Alafu mahakama inaenda kusema ya kwamba yale ambayo maovu ambayo Chebukati alifanya ndio halali. Kwa mimi nikasema basi kama wanasema sisi hatutoshi, Wakenya wote ambao walijitokeza siku ile kupiga kura hawana maana, tukasema tutakaa chini tuone vile wataendelea.
Ndio.
Sio? Ndio sababu mimi nimekaa. Lakini sijakaa kwa sababu nimeridhika. Hapana. Nimekataa kwa sababu nimeona maovu inaongoza. Sasa ukweli ibaki nyuma kwanza. Sasa lakini mimi nahisi vile nyinyi mnahisi. Najua gharama imepanda juu zaidi. Najua ya kwamba bei ya unga imepanda. Ya kwamba bei ya mafuta imepanda. Nauli ya kutembea vile vile imepanda. Kodi ya nyumba imepanda. Sio? Kila kitu imepanda na wananchi na mapato ya wananchi imebaki yale yale. Zingine zimepunguzwa. Kwa mimi najua Wakenya wanasikia vibaya. Kuna uchungu mingi zaidi. Kuna uchungu mingi zaidi. Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi?
Juu.
Imeenda wapi?
Juu.
Walisema tio bei ya mafuta petroli itarudi chini. Imeenda wapi?
Juu.
Walisema watatoa ile inaitwa Hustler Fund. Hii Hustler Fund imeonekana? Ile ya wakina mama imeonekana?
Hakuna.
Ajira imeonekana?
Hakuna.
Sasa wanazidi kutoa mengine. Juzi uliona yule naibu wa rais anasema ati sasa ni wakati yetu ya kukula. Wale ambao hawakutupiga sisi kura wakae kando, watazame kama vile sisi tunakula. Tunasema hata wale ambaye hawakupiga kura wanatoa ushuru, sivyo? Sivyo? Sasa wamesema maneno mengi kwa madaha, wanasahau maana yake wao ni kama ngiri, hawana sahau kubwa zaidi. Lakini tunasema kwamba Wakenya mkivumilia tutafika. Walisema wanataka siku 100. Kwa sababu tumesema tuwacheze wao siku yao 100 ifike, tuone yale ambayo wataweza kufanya. Sisi tulisema tutarudisha gharama chini. Walikuwa na kila mara wanalaumu Uhuru.
Ati Uhuru nimefanya hii iko juu nini, lakini Uhuru alikuwa anafanya yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu mzima. Baada ya mambo ya COVID, serikali mingi ziliingia kwa upande inaitwa subsidies. Vita ambayo inaendelea kule kati ya Urusi na ule Ukraine imepandisha gharama ya maisha juu, lakini Uhuru alikuwa anajua kinga, kukinga wananchi ili ongezeko ya gharama isifikie wananchi. Sasa wao wamesema unsustainable, ati wataendelea, watawacha mambo kuwa. Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Naona pale ambayo wao wataenda sasa. Lakini Wakenya mpaka waangalie mbele. Mimi nina hakika ya kwamba ile spirit ya Wakenya ya kupigania dhidi ya ile utawala ya kidhuluma na kimabavu ya Nyayo itaendelea kudumu ili Wakenya waweze kujikomboa huko mbeleni huko. Sasa juzi wameleta ile mambo yanaitwa GMO. GMO umesikia? Ati hiyo itazidisha gharama ya, I mean, idadi ya chakula katika taifa letu. Hii GMO si kitu mpya. Sasa katika ulimwengu majadala juu ya mambo ya GMO imechukua karibu miaka 10 sasa. Nchi mingi ya Ulaya, Ujerumani imekataa, nchi ya Uholanzi imekataa, Italiano imekataa, Sweden imekataa, kule nchi zingine Estonia imekataa, Ufaransa imekataa. Yale yote ni nchi ambazo zimeendelea kiusayansi. Wamekataa kwa sababu gani? Kwa sababu wanahakika ya kwamba itadhuru maisha ya watu yao. Ndio sababu wamekataa mambo ya GMO. Sasa tunasikia wengine ati kanisa nasema hapa ati wanataka kufanya utafiti. Utafiti gani ambaye kanisa ya Kenya itafanya kuliko yale ambayo yamefanyiwa na nchi zile ambazo zimeendelea kisayansi kama Ujerumani? Utafiti gani utafanya hapa? Hiyo ni takataka. Hii mambo ya GMO mpaka sisi kama Wakenya tuseme tumekataa. Si tumekataa?
Tumekataa.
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 Kwa sababu ni kitu ambaye inahatarisha maisha ya wananchi. Lakini kule kuna makampuni ambayo ndio wametengeneza hiyo mambo ya GMO, hiyo ambayo inataka kuuza mbegu hizo, na hizo mbegu hizo ikishatumika katika ardhi, basi huwezi tena kurudisha ile ingine ambayo inaitwa ile ya natural. Ikishaanza hapo ni hapo hapo imeanza. Kwa hivyo sisi kama Wakenya mpaka tusimame imara tukasema no to GMO. GMO hatutaki katika taifa letu. Kuna hawa vile vile walisema ati watarudisha gharama ya mbolea chini. Sasa wamepewa gharama ya mbolea bure. Wamepewa ile mbolea wamepewa na Urusi bure. Alafu wanasema sasa watu wameteremsha bei kutoka 6,000 kwa gunia wamerudi 300 na 3,500 kwa gunia. Lakini hiyo mbolea wamepewa bure na Urusi. Nani analipa hiyo 300 na 3,500 hiyo? Si wao wale wenyewe. Lakini hiyo mbolea inakuja wakati ambaye watu tayari wamepanda karibu kuvuna. Hiyo mbolea imekuja haina kazi wakati huu mpaka wakati ile ingine. Kwa hivyo sasa tunasema ati hao watu hawana maslahi ya wananchi kwa roho yao. Ni wale watu ambaye kazi yao tu ni kujifaidisha wao wenyewe peke yao. Season ya kupanda itakuja mwaka ujao, na ukitumia hiyo mbolea, ile gharama ya chakula ambayo itarudi chini ni mwaka mwingine ambayo itakuja kufuata ile ingine huko. Mpaka tuwe na mbinu ya kusaidia Wakenya kwa upande ya gharama ya maisha irudi chini. Tunataka gharama ya maisha ifanye nini?
Irudi chini.
Si mko tayari?
Tuko tayari.
Si mko tayari?
Tuko tayari.
Sisi tunasema ati Wakenya wametoka mbali. Unajua pale Wakenya wako wakati huu, hali ni mbaya, lakini vile wanasema ati baada ya dhiki ni nini?
Faraja.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi wanabunge, msikufe moyo, msikufe moyo. Mimi sijakufa moyo, mimi sijakufa moyo.
Hatukufa moyo baba,
Wakati ambaye ile ambaye Nyayo alikuwa anafuata sisi hapa, wakati ilikuwa kusema ngwe ndani, ilikwisha.
hatukufi moyo,
Pale tunasimama hapa nyuma yangu hapa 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 ndio kulikuwa ile toja chamber ya wale watu wa special branch hapo chini, na pande ile ingine iko Central Police Station.
tunakupenda, tunakupenda.
Pale tulikuwa tunaingizwa pale ndani.
Bosi wetu, familia yetu yote ni kuvotia, familia yetu yote ni kuvotia.
Tumelewana sawa sawa? Sawa. Lakini hiyo yote ya Nyayo tulimudu na kama ikaikwisha.
Tusiogopi.
Hawa wezi ambayo walijaribu kuiba ushindi wetu, siku zao ziko. Kila mwizi iko na siku yake, sivyo?
Ndivyo.
Siku ya 40 zinakuja, zinakuja.
Inakuja. Inakuja.
Siku hii ikifika, nyinyi mtaona tu, si mtaona tu.
Ndio.
Si mimi niko hapa, niko na subira.
Ndio.
Kwa hivyo tutaendelea mbele.
Tabani.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Bunge la wananchi,
Nguvu mashinani.
bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Nataka bunge iendelee mbele. Nimesikia ile bajeti yenu, tutapeana hiyo bajeti yenu.
Shukran sana. Shukran sana. Makofi bana.
Bunge la wananchi, bunge la wananchi, bunge la wananchi, bunge la wananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Asanteni sana.
Shukran.